Hello guys, hello family. Just want to thank you all for your viewings and your support and everything that you guys are doing unto my channel. Nashukuru sana sana sana. Nashukuru sana for the step yenye na take. Nataka ni polepole bado, lakini nashukuru tunaenda pamoja. Advice yenye mnanipatia nashukuru sana zu go through na zuanga zinafanyanga kazi kama kawaida. So for now nilikuwa nimerudi kwa mzae juu sikuweza pata nafasi hivi karibuni. Pia kawaida ya mzazi lazima ushughulike 1 2 3, at least watoto wapate kinywa hivi na kukula, wasilale njaa. So for now nilitafuta nafasi nikuje kwa mzae nimjulie hali because kenye namsumbua najua ni nini. That's why nilichukua hii maji yenye ninajuanga inafanya kazi gani, yenye nyinyi mnajua kazi yake ni gani. At least niende nijaribu kumspray nione kama itafanya kazi na nimuombee at least kama ata change, na pia kiri maneno yake. Kitu ya muhimu ni kukiri na kutoa hizo vitu zako ndani ya moyo wako na akuwe a better person. Unaona, akuwe a better person, a change his life and situation. That is all we need, all of us. Tunataka tumbadilishe akuwe a better person. Unaona? So nimekuja hapa hivi na hii na nimekuja na my cameraman this time. Nataka tung'ang'ane mpaka tuingie ndani na cameraman wangu because what I'm going to do is something that najua itasaidia many and many of you at least, iwafunze na iwasaidie na muwe at least iwe teaching to some of us. Wenye wananisaidia through comments na washukuru sana, wenye wananisaidia through advice zenye mnanitumianga manze, shukran. Mi wanga nasemanga any comment is welcome, kwa sababu unaweza kuwa umeficha ati yeye nitaambia Collins hii atafikiriaje, na sengine hiyo ndio ingefai mnisaidie kabisa. So mi welcome everything. Na apart from that pia na request wale wasee wenye waja subscribe, kama unajua na viewingi na uja subscribe, please subscribe. Very important to subscribe, ndio at least wakati nimepost a new video ikuwa alert on time na upate kuview this kind of videos on time. Juu is all about teaching. Na teaching is all about helping each other na kusambaza mambo ya gospel. Yeah, kusambaza mambo ya gospel. So na request mafans wangu wenye wako pamoja na mimi na wenye waja subscribe pia subscribeini pia, na mjue nawapenda nyi wote, nawapenda sana sana sana, na praying God awalinde penye muko, muwe muko in Kenya, muwe muko outside the country, anywhere, manze God awalinde kabisa, because in this time without protection ya God you can't make it. That's the fact. Bila protection ya Mungu hauwezi. So naomba Mungu awalinde penye muko abroad na in, Mungu awalinde. So for now na request my cameraman twende hivi tuonge na mzae tuone anasemaje. Twende. Haleluya. Eh, sasa Jamal,
Eh, Polo.
vipi?
Niko poa. Wewe?
Na mbona umekalia mlango ya mzae pia? Nini unafanya pande hii kwanza?
Wewe ndio unafaa nikuulize nini umekuja kufanya kwa mzae?
Eh. Mi nataka kuingia hapo ndani.
Kufanya nini?
Wewe hujui kenye inafanya babangu?
Wewe unafaa nikuulize hiyo kitu. Si ati mimi sijui. Wewe ndio unafaa uniambie uswahili. Last time nilikuwa kwako ulikataa kunijibu. Sasa nataka kujua uniambie nini imekuleta hapa.
Jamal, kenye inafanya babangu nilishakwambia ni nini na najua na that's why nimekuja leo at least nimtimizie, at least akuwe safe. Ha?
So umekuja kufanya nini?
Nimekuja hapa hivi kusaidia babangu hapo ndani.
Sawa, juu umefanya kitu poa. Mimi pia nafaa nisaidiwe. So ndio ikuwe rahisi ndio uweze kuingia kwa hii nyumba. Taanza na mimi.
Jamal, nitakusaidia lakini kwa leo sio kwako.
Ah, nataka tu si na kwa leo.
Uh-uh.
Si umekuja kusaidia mzae.
Na hiyo kitu ilianza kufanyikia mzae. Si mimi pia last time nilikuwa kwako nika complain nikakwambia mimi pia niko na shida kaa hii. So kama ni story ya usaidizi, itabidi umetusaidia si wote. Na the best thing ni kuwa mimi ndio umenipata wa kwanza. So mimi nishughulikie kwa.
Jamal, kenye nasaidia nao mzae, sijui kama uko tayari, hiyo ndio shida. Juu nilishaeleza mzae venye anafai kufanya, kama ako tayari ndio nimsaidie. Wewe ndio umekwama kwa mlango, unataka pia usaidie. Mimi sijakataa, nitakusaidia.
Si story nakuwa tayari.
Eh,
Story iko hapa ni usaidizi.
eh.
Nataka tu underline hiyo word, kusaidia. Na mimi pia hata wewe mzae aliniambia utakuwa hapa, ndio maana utanipata hapa ni. Mzae alishaniambia utakuwa hapa leo. So nikamwambia the best thing, wacha mimi ningoje huko ndio hapa. So hiyo usaidizi, unaona mguu yangu sana mpaka sasa bado haijakuwa. Mguu yangu sana hata sasa nimefunga, hata siwezi tembea, hata siwezi simama. Unaona nimepata tu nimekaa. So hiyo usaidizi anza tu na mimi. Ndio kazi kuwe rahisi.
Sasa swali ni uko tayari?
Hatusiargue juu. Tumekaa msaidizi au kujai kwa mzae. Ukujai kwa mzae. But kama leo umeamua usaidizi, sasa anza tu na mimi usaidizi.
So uko tayari ama?
Hapa si swali si kuwa tayari. Swali ni hii, umekuja kusaidia ama hujakuja kusaidia?
Mi nataka kusaidia mzae, na kama nimekupata usaidizi wangu, sihitaji pesa, sihitaji nini, niko tayari kuwasaidia, lakini nakuuliza we uko tayari?
Mimi nataka kusaidiwa, si so na ingekuwa sitaki kusaidiwa singekuwa tayari. But kumaanisha nikitaka kusaidiwa kumaanisha niko tayari. Hiyo si swali.
So swali moja Jamal, unajua kenye naenda kuwasaidia nayo ni lazima nyinyi mkiri, unaona? Sasa niambie, uko tayari kufuata njia safi ama unataka tu usaidiwe wewe usaidiwe upone? Utapona aje kama we mwenyewe hujafuata njia ya kuponywa?
Umesema vitu mbili, sana nataka tuende tu pole pole. Umesema kukiri na kufuata njia safi. Wewe unataka tufanye, unataka tukiri ama unataka tufuate njia safi?
Sasa ndio nataka kujua ni nini imewafanya mguu ndio nisaidie nyinyi.
So unacheki umefanya poa juu kama umekaa na usaidizi kumaanisha unajua nini imetufanya.
Wewe
Juu ungekuwa hujui nini natufanya ungekaa na usaidizi.
ndio nakuuliza,
Na last time nilikuambia hiki kinatufanyikia unajua na wewe ndio una solution. So being that umekuwa hapa inamaanisha wewe kama Kolo unajua nini natufanya mpaka ukaenda ukakaa chini ukajua mimi ndio na dawa ya watu, wacha niende nikawasaidie. So hakuna vile mimi nitakujibu nini nanifanya. Juu ningekuwa najua kitu inanifanya mimi mwenyewe ningekuwa nishatafuta vile naweza jisaidia. But since sijui wewe ndio una solution. Umekaa tusaidie na hii usaidizi, anza na mimi.
nitakusaidia, sijakataa, but kitu ya kwanza ni moja, uko tayari?
Wewe unatakaje?
Nataka kitu ya kwanza, unaona hii usaidizi nakusaidia si ya kupatia Panadol yenye unaambiwa ati kunywa hii maji ama kunywa hii Panadol ama kunywa hii dawa na utapona. Pana, ni wewe mwenyewe lazima uamue unataka usaidizi na ufuate hiyo njia yenye nitakwambia ufanye.
Sawa.
So uko tayari?
Nini hiyo unataka watu wakiri?
Nataka ukiri ya kwanza ni nini imefanya hii mguu ikafika hapa. Juu hizi vitu si mchezo, unaona? Ndio hii kiti kufanyikia hapa penye imefika hapa mpaka mguu yako iko hivi, lazima kuwe na sababu. So niambie ni nini ilikuwa mnafanya behind the scene to make this mguu iko hivi?
Unajua hiyo ni swali ngumu kwa wewe. Unakumbuka last time nilikuja kwako nilikuambia nini? Nilikuja kuuliza. Unajua swali unaniuliza ndio nilikuja kuuliza. Nilikuja kuuliza time haukukua ukarudi. Ni wapi ulienda? Juu the moment ulirudi hizi vitu zikaanza, mguu ikafura, mzee akakuwa mgonjwa. Sasa nilikuja kujua ni nini ulienda kufanya ili hii kitu kifanyikie. Nikakwambia hata ile usiku kutandikwa ni kidogo ikakuwa. Sasa tena saa hii ukiniuliza hiyo swali, unajua na fail ku understand cause wewe tayari ushakuja na solution. Sasa mbona tena tujiulizane nini ilifanyika? Wewe umekuja kusaidia, si usaidie. Sasa unataka nikiri kitu sijui.
Sawa, nitakusaidia, nitakusaidia, nimekubali, nitakusaidia, lakini is upon you,
Sasa wewe is upon me like sasa unataka nifanye nini?
is upon you. Wewe mwenyewe, mi nitakusaidia kwa kiwango yenye naweza, lakini kiwango ya zaidi hapo ni wewe mwenyewe ndio usaidie.
So unataka nifanye nini?
Wewe lazima ukubali kusaidiwa on my way, unaona?
Sawa,
Ukubali kusaidiwa on my way, kwa njia zangu.
hebu sema hebu sema hizi ways zako.
Way zangu ni way za Christ. Kama uko ready kufollow that path ni sawa. Huh?
So hii usaidizi inakuja na condition.
Condition moja, unataka kusaidiwa na Christ, sawa, then you have to follow the Christ. Unaona?
So hii follow Christ Huyu Christ anakusaidia. Christ alikujia wenye dhambi ama watu sawa.
Ndio maana nimekubali kukusaidia.
So unacheki hapa wewe, kama ni kufollow njia za Christ unafaa wewe unisaidie kwanza nione yenyewe. Huko leo mambo yake ya God ni ya ukweli juu kama imetendeka mpaka nini imerudi sawa. But wewe unataka ni follow aje unajua ni help. Nitajuaje hata kama ni hiyo story ama ni story nyingine?
Mimi niko ready kukusaidia, lakini nakwambia nakusaidia under one condition.
Sawa, nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Lazima ufollow path ya Christ. Juu hakuna haja nikusaidie na kitu wenyewe auamini itakusaidia.
Kolo, ngoja nikuulize, ngoja nikuulize.
Kama hujaamini, lazima uamini Mungu Christ mwenyewe kwanza.
Wewe ndio waamua kufollow Christ kuliko condition.
Sikuwekea conditions.
Mbona mimi sasa unaletea condition?
Mimi nakuwekea conditions moja kwa sababu uko under problem, unaona? Na hiyo problem lazima itoke, ni lazima uamini, wewe mwenyewe uamini that Christ atakuponya.
Sasa kenye ungeniambia ndio nipone ama ndio nipate usaidizi, I have to believe.
You have to believe.
So nikisha believe nitaona yenyewe hii mambo kula niambia ni mambo inafaa ni follow.
Ni hivyo.
But hakuna vile utaniambia mimi nataka kufollow Christ unaniwekea condition. Imeandikwa wapi?
Unajua
Ukitaka follow Christ lazima ikuwe ni condition.
niliambia mzae venye inafaa, unaona? Nikamwambia ni lazima ufanye hii na hii na hii na hii ndio hii ifanyike, unaona? Juu Kenya alikuwa anafanya before, aliniambia mimi anikuje, ndio hii ndio maana nimekuja hapa kumsaidia.
Mzae alikujibu nini?
Aliniambia yeye ako ready kufollow everything, na ndio nimekuja leo. Nilikuwa nataka niingie hadi na kamera ndani.
Sasa huwezi ingia kwa mzae, na reason huwezi kuingia kwa mzae ni moja. Umenipata kwa hii mlango na umekama na usaidizi, si ni ukweli? Hiyo ndio tumekuleta hapa. Hujakuja kupiga mzae picha unaniambia sijui ulikuwa nje na kamera, sijui ulikuwa umekuja photoshoot kwa mzae ama nini. So ulikama na usaidizi na umesema kama usaidizi.
Mzae nimekuja kumsaidia.
So nitafanya hivi, anza na mimi.
Sawa, mi nitaanza na wewe. Is upon you, lakini lazima ujue ya kwanza ni lazima,
Na hope si uchawi yako hii ni kitu sawa, si uchawi juu.
hii si uchawi, hii si uchawi.
I hope si uchawi tena itakuwa sasa mguu tena inaenda kukatwa.
Hapana, hii si uchawi, hii si uchawi.
Sasa mahali imefura hata kutembea saa hii ni shida. So I hope yako sasa ni maombi si uchawi.
Na ndio maana nakuambia, tunaona tena unanirudisha tena, narudi tena nyuma na kuongelesha tena. Kitu yenye nataka kuambia, you have to believe that Christ atakuponya, na through this holy water utapokea Christ na afanye ma miracles zake kwa mguu yako. So usipo believe, that's the problem. Hakuna venye nitakusaidia kama hujaamini.
What if Kolo, what if sasa ndio nimebelieve na ikose kuhappen.
That is not a believing. Tayari uko na doubt. So ni wewe kwanza lazima ubelieve. Ukiwa na doubt nitakuwa nafanya zero work hapa hivi.
Sawa, mi niko ready kusaidiwa.
So umeamini that Christ is the helper, sio Collins.
Mimi kenye nataka ni kukua sawa, nataka kusaidiwa, na the moment mtu anataka kusaidiwa, hata wewe ndio ukuja hapa na hiyo usaidizi, ulikuwa unajua usaidizi unaenda kwa, ni ukweli. Na mimi ndio mimi pia nikungoje vile nilisikia, nilikuwa najua hiyo usaidizi mimi nataka.
Niko sure itawaka.
Sasa juu naitaka, wache maswali mingi. Wewe kama unanisaidia nisaidie.
Mimi nakusaidia under condition moja, that you have to believe. So kama usha believe, mi sina shida, the rest wachana.
Mambo ya God usiweke condition, mambo ya God usiweke condition.
Is upon you. Ndio nakwambia pia nikifanya hiki kenye naenda kufanya without your belief ni zero work.
Sasa wewe kama unafaa kuniambia, inafaa ikuwe request, ifai ikuwe condition. Uniambie mimi request yangu ni moja, nataka kufanyia kitu lakini naomba ubelieve. But usiniambie nataka kufanya kitu na condition. Like sasa kumaanisha nitakuwa na believe na condition of which sikuwa na intend ku believe, but nime believe ni condition.
Wewe unataka kuponya? Unataka kuponywa?
Nataka kupona lakini sina condition.
Unataka kuponywa? So unataka kuponywa aje?
Nataka ni believe, niambie ni believe, usiniambie lazima ni believe.
So do you believe ama do you believe that Christ can help you?
Mimi hata kama hujakuja na usaidizi nilikuwa na believe kuna siku hii mguu yangu itapona.
So itapona, okay.
Hiyo ni believe ilishakuwa.
Kwa hivyo ulikuwa na believe that mguu itapona.
Hiyo nilikuwa na believe. Sasa kama kama
So which means but kwa hivyo mimi si lazima nikuponye. Tayari ulikuwa na imani that una.
mimi wewe uniponyi, ni huyo usaidizi umeleta nataka unisaidie.
Kwa hivyo unasema huyu msaidizi mwenye nimekuja naye atakuponya hata kama si mimi nimetumika.
Kolo, ulikuwa umekuja kufanya nini kwa mzae? Nakuuliza tena.
Nimekuja kusaidia mzae, wewe ndio umenizuia kwa mlango.
Kufanya nini? Ulikuwa umekuja kusaidia mzae aje?
Si usonge basi uone kenye nataka kufanya mzae.
Sawa. Hiyo kinataka kufanya mzae nifanyie mimi kwanza.
Ndio nakwambia, do you believe bana? Ama niachane na wewe niende?
Wewe unataka tusumbuane?
Unataka, unaamini nikusaidia ama tufanyaje?
Unajua huo mzae Bila mimi huwezi ingia hapo kwa mzae. Hata hiyo siku ulikaa msiku kuwa tu. So kama unataka usiaiona mzae tena, wewe anza story. Hatuko siasa. Wewe unanisaidia au unisaidii? Kubelieve ni mimi na God. Kubelieve yangu ifai kuwa ina kuinvolve wewe.
Sawa.
Kubelieve yangu ni mimi na Mungu wangu. Haifai kuwa ina kuinvolve wewe.
Nitapona. Mungu aponye hiyo mguu
Na hii ni nini unaniweka kwa mguu?
ipone.
Kolo kolo ngoja.
Ni nini? Si ndio hiyo basi inafanya kazi yake, we tulia.
Na mbona inawasha hivi? Ni acid ama ni nini? Hebu lamba hii kitu unaniwekea kwa mwili.
Hii ni holy water.
Hebu wewe kunywa hiyo uliota kwanza.
Hii ni holy water.
Hebu kunywa hiyo uliota.
Inafanya nini? Si uache fanya kazi yake.
Mbona inanichoma choma mguu?
Kwani hizo vitu ziko hapo unadhani ni nini?
Mbona inawasha?
Sisi ni mapepo ama?
Ngoja ngoja, hebu onje hiyo uliota.
Hii ni holy water my friend.
Onje hiyo uliota. Unaniwekea acid.
Kama ni mimi naishika ndio mimi naishika.
Unaniwekea acid kwa nini?
Kama ingekuwa sisi mimi ingenichoma.
Nitajuaje kile imepaa kwa hiyo mguu yako, mkono yako?
Hii mkono yangu kama ni ndio inaishika. Mbona mimi nichomi?
Ai, wewe Kolo, Kolo unaniumiza bana.
Sasa wewe si uongoje nikusaidia ama?
Ai, hapana bana. Hii usaidizi yako. Kama ni
Wacha umwagiwe maji upone. Ah, ni nini mbaya?
Kolo.
Unataka upone ama ni nini?
Wewe sasa hii yako tena unaniumiza. Wewe hujakuja kunisaidia. Sitaki hiyo mambo yako.
So unaenda.
Mimi manze sitaki. Wewe kama ni mzae, kama ni hivyo wewe enda tu uwe mzae wako. Mimi siko kwa hiyo story yenu.
Sasa utasaidiwa aje kama hutaki kuwekewa holy water?
Mimi kana usaidizi yako, mimi sitaki usaidizi yako bana.
Sasa angalia watu kama hao. Sasa niingie kwa mzae nimsaidie. We dad. Dad.